Niwape hongera.
Asante sana.
Kwa kweli nimefika hapa hata sijaamini. Naomba tu tujipigie makofi. Hongereni sana sana sana. Na hata wakati Mheshimiwa Bashir anikumbusha kumbusha, mimi nilikuwa najua bado ni kwenye level ya chini sana.
Chini sana.
Kwa hiyo nilivyoona hapa pofikia hivi, kwa kweli mnastahili pongezi sana. Na niseme leo katika trip hii nikasema lazima nifike nitimize ahadi yangu. Maana nilikuwa nikija hizo trip zingine naenda huko kwingine huko kwingine, nikawa nimesahau familia yangu ya muhimu sana ya Wasata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunifikisha hapa leo na nimeweza kuja kukabidhi mifuko 20 ya simenti. Lakini hii isiwe ndio mwisho. Hapo mbeleni kama mkifika kwenye huko juu na Mungu akasaidia, basi labda naweza nikakimbiza kabati kamoja.
Amina.
Kwa tutaendelea kuwasiliana.
Amina.
Tutaendelea kuwasiliana. Kikubwa tujenge uchumi kama kauli mbiu yenu ilivyo. Huwa napata faraja sana nikiona ndani ya jimbo linaloongoza basi wananchi wanakuta wameunda vikundi au SACCOS mbalimbali ambazo zina lengo chanya ya kuweza kukuza kipaji cha kipato cha wanakikundi, lakini pia kupitia hapo unakuta mwanakikundi mmoja mmoja naye anaibuka na anakuwa anaendelea vizuri katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pia. Na kwa kufanya hivyo, na maana tunakuwa tunaondoa vikwazo vyote vya kushindwa kusomesha watoto, tukipata matatizo kama matibabu tukashindwa kujikimu sisi wenyewe, lakini zaidi pia na kuendelea kujenga nyumba za kudumu kama mlivyofanya kwa kujenga ofisi yenu. Mtu yote yule akifika hapa anajua kabisa mna dira ya kufika mbali, na na imani mtafika mbali. Wakati mkiendelea kujenga, nisema naongea dakika moja tu. Tuendelee kujikinga na corona. Tuchukue tahadhari kama hapo tumefika, tumenawa, nimefarijika. Lakini tuendelee kuelimishana zaidi na zaidi. Huko tupotoka tumeshuhudia hata watu wa karibu tulionao wameweza kuondoka kwa ugonjwa. Ndio maana wakati nakuja huku nikasema nijikinge mimi, lakini nimkinge na mwanaTarime. Kwa msinishangae mkiona nimevaa barakoa. Inawezekana nikawa na msije mkanikimbia, lakini ila tukijikinga na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu, lakini na huku tukichukua tahadhari kumeza kama ni aspirin, huku kwetu huku vyakula tunavyokula, mazoezi, kunawa mikono, kutokuwa na misongamano sana, basi tutaweza kuvuka. Kwa tuendelee kukumbushana, lakini zaidi pia kumtegemea Mwenyezi Mungu pia aweze kutuepusha na hili janga la corona. Asanteni sana. Hongereni sana. Vikoba
Ukombozi wetu, ondoa umaskini
na kuboresha maisha ya familia. Tudumishe mshikamano na nidhamu.
upendo,
Tuzingatie mafunzo, kuweka hisa na kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Hongereni sana. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza uongozi mzima wa Muungano Kuinuana Vikoba kwa kweli kwa jitihada mnazozifanya. Nilikuja mwaka jana kama walivyosema, mlikuwa kama 50 hivi. Tulikutana kule, si ndio? Nilikuwa napita nikawaona, nikaona sare zinaitaita sana. Nikasema ngoja nipite niwasalimie. Nikawakuta, nikabarikiwa sana, mkanieleza changamoto zenu. Na nikasema basi nitachangia viti 25 kwa kipindi kile, baada maki mlikuwa mko 50. Na leo nimekuja rasmi kuleta hivyo viti 25. Mmenipa risala ambayo imeonyesha changamoto mbili: vifaa vya maafa, na bado mnahitaji samani kwa maana ya viti na meza kwa ajili ya ofisi. Lakini imeonyesha mafanikio kwa kweli ni makubwa. Sasa hivi mna takriban milioni 25. Lakini mna azma ya kufika Mbali zaidi, mna maono ya mbali zaidi. Na changamoto nyingine ambayo mwalimu ameainisha kwa juu juu tu hajaisema, maana ukisema muungano kuinuana vikoba lazima muwe na address, lazima muwe na sehemu ambayo mnapatikana, si ndio? Sasa mimi siku ile wasingenielekeza hapa, nilikuwa nanyosha kwenda kule. Sasa ikitokea tena labda na mimi naahidi labda nitapita na jaba hapa au kitu kama kifaa cha maafa, nikija tena hapa nakuta tena mmeenda kwingine. Sasa pia tuweze kufikiria, mwanze kwanza kwa kununua nini eneo, mpate kasehemu. Kabla sijaja hapa nimeenda kuonana na Wasata. Mnafahamu Wasata?
Ndio.
Wenzenu wanajengo sasa hivi.
Kweli.
Kuna kipindi nienda kuwaona akasema, nikawapa changamoto Wakaahidi kwamba watatafuta eneo. Nikamwambia mkipata eneo mnishirikishe na mimi nitachangia simenti. Wakapata eneo, wakaanza ujenzi, kwa sababu nilikuwa na ratiba tight sana kuwazungukia nyie mpo wengi. Kusema kweli ndio leo nilikuwa napata fursa ya kwenda na wenyewe kuwaona, kuwapelekea simenti. Lakini nimekuta tayari wameshafika kwenye lenta. Wana ofisi kubwa kabisa. Wana ukumbi mkubwa, wana ofisi kama 4, vyumba 4 au 5. Kwa hiyo na nyie eneo sio kubwa, lakini mradi wameshaweka jengo lao pale, ukumbi mkubwa kukutana kama hivi. Na kuna ofisi ya mhasibu, mwenyekiti, sio katibu, kamati tendaji, na nyie mnayo hapa kamati tendaji yenu. Kwa na mimi niwaongezee changamoto nyingine ambayo iwaumize kichwa sana na ambayo nitakuwa niko tayari kuichangia mifuko kadhaa ya cement, tutafute eneo. Tuwe na
Sawa kabisa.
tukiwa na tofali moja, mawe, tofali, mawe. Kuna siku na sisi tutakuwa na jengo letu. Inaweza sio kubwa kama la Wasata, lakini hata likiwa dogo tu kuweza kufika tukakaa kama hivi. Yaani hata mtu akija tu pale anaona kweli wana muungano kuliona vikoba mna dira kuwafikisha mbali. Pamoja hata na haya mliofanya mpaka sasa hivi, mimi niko kweli nimeridhika sana kuona kama mmefikisha milioni 25. Amesema mwanzoni diwani, makamu mwenyekiti wa halmashauri, kwamba uwakilishi wetu umefika saa 12 dakika ngapi?
Saa 12 na 59.
Dakika 59. Kama eti bado dakika moja tu.
Moja.
Sasa mmenipa changamoto hapa, tumebakisha kama wiki, kama sio siku 10, wiki mbili hazijakamilika, tuna bunge linavunjwa. Sasa naogopa sana sasa nikatoa ahadi sasa hivi. Kaambia mheshimiwa hujatimiza, hujatimiza. Lakini waahidi bado nitaendelea kushirikiana na nyie kuona ni vipi tunachangia. Sasa nikawaza mtu akiwauliza kati ya maafa na viti kipaumbele ni nini? Sababu kama hatuna ofisi tunaweza kuja tukakaa kama hivi, si ndio? Au kipaumbele ni nini kati ya maafa na viti?
Maafa.
Maafa.
Yana 900,000
Walionisindikiza sana vitu tuchangie leo hapa. Tuseme tutaleta nini? Tutaleta yenye husika hapa, tutaleta nini kwenye vifaa vya maafa kidogo. Kwa sababu nimekuja na nimetoa hii, naomba iwe ahadi ambayo msinifunge sana. Nikiipata muda wote mimi nitaibuka. Si ndio ndugu zangu?
Sawa.
Nitajitahidi kuhakikisha kwamba nawashika tena mkono kidogo kwenye maafa. Lakini msije mkanishika shingo. Inaweza ikawa kesho au kesho kutwa au wiki au, lakini mjue tu kwamba alikuja Esther Matiko hapa akaahidi akiwa mbunge, mheshimiwa mbunge, si ndio? Kitokea maki wakivunja bunge, tunaendelea na ubunge wetu mpaka pale ambapo itatoka GN, kwa maana tangazo la serikali kwamba sasa mbunge anakoma kuitwa mbunge. Sasa sio kwamba tarehe 19 atakoma kuwa mbunge, bado nitakuja Tarime na bendera yangu inapepea mpaka pale tangazo la serikali litakapotangazwa.
Sawa.
Lakini pia nitakoma kuja kuwatembelea na kuahidi ahidi nitakapotia nia kwenye chama changu. Sababu nikishatia nia kwamba nagombea na chama kanitangaza kwamba nagombea, alafu nikaanza kupita pita mtaani, nitaonekana sana natoa nini? Lakini kabla hayo hayajafanyika bado mimi nitakuwa ni mbunge na nitapita kutimiza ahadi zangu ambazo zingine nimeshazisema na sijazikamilisha. Sawa ndugu zangu? Lakini kikubwa kingine tena, tujaribu kuwafikia wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia, tuwaelezee kuhusu dhamira yetu ya vikoba vyetu sisi wana vikoba, maana kuna vikoba ya kuinuana, Taaluma na Sayari, majina mazuri kabisa. Tukipata wadau wetu, kuna watoto wetu wako huko.
Piga simu mwanao yuko Dar, yuko Mwanza, yuko wapi, mwambie tuna kikundi chetu, tuna vikoba chetu hapa. Siku moja tutembelee, au siku moja tukiwa kwenye kikao nitapiga simu tuchangie hata viti viwili. Haba na haba, mwisho wa siku unaweza kukuta tumepata viti vyote ambavyo tuna upungufu navyo. Hivyo hivyo kwenye vifaa vya maafa. Lakini siku pia mkitimiza azma ya kuwa na uwanja wenu, hii nitaitimiza muda wote ule. Naahidi kuja kuwachangia mifuko 20 ya simenti kama ambavyo nilivyofanya kwa awali. Leo nimeenda Wasata nimepeleka mifuko 20 ya simenti, nikaambia mkimaliza nitakuja pia kuweka bati langu kidogo juu pale. Hasa kwa sababu sisi hatuna uwanja wala hatujaanza, ili kuwafanya mfikirie na hilo. Ukishaliweka kama ndoto itatimia. Yaani sasa hivi mkianza kuwaza mkafikiria kila mtu, kesho yake kesho kutwa mnaweza kushangaa ndani ya miezi miwili mitatu mmepata sehemu ndogo ya kujenga nini? Hata tukiweka ukumbi tu hivi kama hall itatosha kwa kuanzia. Ukipata hela tuna partition tena, inakuwa ofisi ya mwenyekiti na ofisi ya kamati tendaji. Huku wengine abaki kama kumbi. Hivyo hivyo tunaenda tunasogeza kidogo kidogo. Kwa hiyo nao naomba tuiweke kama lengo mojawapo. Ile siku nimetembea pale hapa, kama mtakuwa mmenyakua. Si mniambia nitakuwa mlezi wenu? Kwa hiyo mengine nasema kama mlezi, si ndio? Ulezi huwa haukomi. Niwe mbunge sio mbunge, mimi ni mlezi wa hichi kikundi, kwa tutaendelea kusaidiana. Yeah. Mengine ilikuwa ni shukrani. Kwa hiyo nikirudi hapa kwanza sitachangia viti, nitachangia kidogo kwenye nini? Kwenye maafa. Simenti mkishaanza tu kidogo, hata mkishapata uwanja unataka za msingi, nyie niiteni, mimi nitaleta simenti ambazo mtaanzia nazo msingi muda wote ule. Kwa hiyo nikirudi itakuwa ni maafa, lakini naweza baada hapa nikawashikashika labda nikaja tena na viti vitano. Sasa utashinda kutoa hata viti viwili rafiki yangu.
Sina hela hapa saizi nitatoa.
Utatoa eh? Si umeona? Kwa hiyo hapa tena tukachangiwa viti viwili vingapi mkapata hapa hapa. Na wengine kama mko hapa mkinichangia nitashukuru vile vile hata kama sio leo. Mimi msugike. Sasa mnakuja hata mtoe eh? Toeni kidogo.
Si umetembea na mwenyekiti wa chama?
Si ndio manake? Kwa naweza kusema viwili kumbe vikawa 20.
Taratibu bila.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Niwapongeze. Endeleeni kutafuta wadau pia watuchangie ili tuweze kufikia dhamira yetu. Kupitia hivi vikoba mkienda navyo vizuri, kuna wengine wanakuta wanafikisha mpaka milioni 200, mpaka wengine wanafikisha mpaka milioni 500, hata bilioni 1 inafika. Kwa mwendo huu tu wanafungua mpaka benki.
Wanafungua benki.
Sawa eh? Unaweza shangaa hapo unakuta zingine muungano sio muungano sio kuinuana Community Bank. Yanawezekana. Yanawezekana kabisa. Na naona kabisa hata kupitia kwenu tunaweza kuwa siku moja tukawa na benki yetu hapa kabisa. Watu huanza kidogo kidogo na hukua wakafika mbali zaidi. Kwa machache hayo, maana kuna sehemu zingine kama tatu naenda. Niwapongeze sana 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 na niwashukuru. Naweza nikapata fursa au nisipate fursa. Sijua tena hii corona hii sijui watatufungulia mikutano ya hadhara tuje kushukuru kabla hatujamaliza engo yetu hii. Lakini niwashukuru sana kwa niaba ya wanatarime wote wa kata ya Sabasaba na mtaa wa Nyangai kwa ushirikiano ambao mmekuwa mmenipa kama mbunge wenu kwa kipindi chote cha miaka 5. Tumeshauriana, tumeshirikiana, tumesaidiana, tumejenga Tarime yetu kwa pamoja. Kipekee nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee kushirikiana leo, kesho na kesho kutwa.